Habari muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Karibu kwenye Chuo cha Mauzo, programu maalum kwa ajili ya kukujenga wewe kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Majina yangu ni Kocha Dr. Makirita Amani, daktari wa binadamu, kocha wa mafanikio, mwandishi na mjasiriamali na mkuu wa programu ya Chuo cha Mauzo. Karibu kwenye somo letu la leo, na leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Jinsi ambavyo wewe rafiki yangu unaweza kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea kwenye hii dunia. Jambo la kwanza kabisa ambalo nataka ulielewe ni kwamba wewe ni muuzaji. Kwa nini nasema wewe ni muuzaji? Kwa sababu kwenye jambo ambalo tunafanya kwenye maisha ili kuwashawishi watu wengine tunauza. Kama wewe ni mwalimu unawafundisha watu, unauza elimu yako na washawishi kukubaliana na wewe. Kama wewe ni mwandishi unauza maandishi yako. Kama wewe ni kiongozi unauza uongozi wako. Kwa hiyo mambo yote ambayo tunafanya kwenye maisha tunawashawishi wengine kukubaliana na sisi, hayo ni mauzo. Sasa basi, wanaofanikiwa kwenye maisha ni wale ambao ni wauzaji bora. Wanaopata kile wanachokitaka ni wale ambao ni wauzaji bora. Na kwa nini wanakuwa wauzaji bora? Kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavifanya vinawatofautisha na wale ambao sio wauzaji bora. Leo hii naona kukupa siri moja muhimu sana ambayo ukiizingatia na ukaifanyia kazi itakufanya wewe uwe muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Na siri yenyewe ni moja tu, kuwa mtu bora kuwahi kutokea. Kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba unaweza ukakazana kuwa muuzaji au ukakazana kuwa mwanamuziki au ukakazana kuwa mwalimu au ukakazana kuwa mtu fulani, halafu maisha yako binafsi yakawa tofauti na kile ambacho unakifanya. Sisi ni mtu mmoja, yani hauwezi ukawa namna moja kwenye eneo moja afu ukawa namna nyingine kwenye eneo nyingine. Manake tunasema kwamba jinsi unavyofanya kitu chochote ndivyo unavyofanya kila kitu. Kwa hiyo ili uwe muuzaji bora kwa kutokea, lazima kwanza uwe mtu bora kwa kutokea. Sasa unakuja mtu bora kwa kutokea, kuna vitu vitatu vya kufanya kazi. Cha kwanza ni mtazamo ambao unakuwa nao wa kifikra. Una mtazamo gani? Kwa sababu mafanikio yote, mchezo mzima wa mafanikio unaanzia kwenye mtazamo wa kifikra. Mtazamo ni kama miwani hii. Ukivaa miwani yenye giza, kama ni mchana, utaona usiku. Na kama hujastaarabika, unaweza ukibana hata na mkojo, unaweza kusema ngoja nijisaidie hapa. Kwa hiyo utashangaa bwana anakojoa mchana kweupe, lakini wewe unaona ni usiku. Sasa ndio mtazamo unapokuaga. Unaona kulingana na kile ambacho unaacha. Sasa jambo la pili ni tabia unazokuwa nazo. Tabia ambapo pia ni sawa na mtazamo. Tabia zile ndio zinazoathiri unakuwa mtu wa aina gani, tabia ambazo unakuwa nazo. Na jambo la tatu ni wale watu unaojihusisha nao pia. Sawa. Kwa sababu tunasemaga wewe ni wastani wa watu watano unaotumia nao muda wako mwingi. Kwa kama unazungukwa na watu ambao hawajafanikiwa, moja kwa moja nao huwezi kufanikiwa. Kama unazungukwa na watu ambao ni walalamishi, wamekata tamaa, na watakata tamaa. Kwa hiyo moja, badili mtazamo wako. Na hiyo ndio kazi ya Chuo cha Mauzo, program ya Chuo cha Mauzo. Tunaanza kwa wewe kubadili mtazamo kwanza. Una mtazamo gani kuhusu mafanikio? Mtazamo gani kuhusu maisha? Mtazamo gani kuhusu mauzo? Hiyo ina nguvu kubwa sana ya wewe kubadilisha maisha yako. Alafu mbili, kujenga tabia bora. Unaweza kufundishwa vitu vyote duniani, lakini tabia hakuna anaweza kufundisha. Na hata siku hizi waajiri wengi wanajua kabisa hawaajiri mtu kwa ujuzi, wanaajiri mtu kwa tabia. Kwa sababu unaweza kumfundisha mtu chochote, ujuzi wote, lakini tabia, Elon Musk anasema kwamba mtazamo na tabia ni vitu ambavyo labda mtu afanyie operation ya ubongo, operation ya kupandikiza ubongo, anasema brain transplant. Unaelewa maana yake? Kwa sababu ni ngumu, inabidi ubadilishe wewe ndani yako. Na tatu, zungukwa na watu sahihi, watu ambao wanapiga hatua, watu ambao wamefanikiwa. Kama hupata watu wa kuzunguka, basi jifunze kutoka kwa watu sahihi. Soma vitabu vizuri, fuatilia watu ambao walifanikiwa kwenye mauzo au eneo lote ambalo wanafanyia kazi. Kwa hiyo ukiweza kufanya hii, rafiki yangu, ukajijenga wewe kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea, kujijenga kuwa mtu bora kwa kutokea, moja kwa moja utakuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Kwa hiyo usijaribu kukazana kuwa muuzaji bora au mwalimu bora au mwandishi bora au kiongozi bora kabla hujawa mtu bora kwanza. Anza kuwa mtu bora, halafu sasa utakuwa bora kwenye kile ambacho unakifanya. Karibu sana Chuo cha Mauzo, tuna programu nzuri sana ya mafunzo kwa watu wote ambao ni wauzaji, iwe unauza bidhaa, unauza huduma au unauza Ujuzi au chochote ambacho unakifanya. Programu hii ina mafunzo, kuna vitabu mbalimbali kama Chuo cha Mauzo, kitabu cha Mauzo ni Raha, lakini pia kuna mtandao wa www.mauzo.tz. Mtandao huu una mafunzo mengi ya mauzo na pia